Anayejua kiwanja gani kinakidhi vigezo kwa wakati husika ni bodi ya ligi, sawa? Na uwanja wa Ali Hassan Mwinyi haujatumika kwenye hatua ya ligi kuu kwa muda mrefu, unatumia kwenye michezo ni ya championship ambayo ndio Mbeya Kwanza wanatumia kwenye ule uwanja.
Yes. Very sure. Ya Champions League.
Kwa hiyo itakiwa wao wawaandikie bodi ya ligi.
Sawa.
Wakishawaandikia bodi ya ligi, bodi ya ligi wa cross check na watu wa Tabora au watume timu Tabora kama wanaweza kutuma, waende wakaukague uwanja.
Ndio.
Inawezekana pengine makosa ambayo yamefanya uwanja wa Sokoine ufungiwe ndio makosa hayo hayo ambayo kule na kule Tabora yako makosa hayo hayo.
Hayo hayo.
Sio, unanielewa?
Na kupata ninachokitumaini ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Taarifa ni nyingi kweli kweli, muda ni mchache, lakini muda huo huo mchache haifanyi sisi wana michezo tushindwe kupeana taarifa bora za michezo na burudani. Leo kwenye meza yangu nzito kweli kweli, niko naye hapa Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Zoom Fela. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwake bwana, lakini nikwambie tu ya kwamba kumeanza kuchangamka watoto wa mjini, ndiyo maneno wanayoyapenda kuyatumia. Kumeanza kuchangamka, unaambiwa shughuli ni nzito kweli kweli. Bodi ya ligi wameamua kuizima ngoma kwa juu. Young Africans na wao kupitia peji yao wametoa taratibu kuelekea mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison. Sasa ni ajabu kweli kweli, mwenyeji wa mchezo yuko Tabora, mchezo unachezwa Dodoma, alafu mgeni yuko Dar es Salaam. Siku moja imesalia. Dominic Salamba, kwa vizuri?
Niko vizuri kwako?
Mimi namshukuru Mungu, silalamiki, uzima upo.
Ndio. Mwenyezi Mungu awabariki.
Ndio bana Chifu, nimekualika tena kwenye meza hii tukufu kweli kweli, kwa ajili ya kuhitaji ufafanuzi mzuri wa masuala ya kimpira, na ndio maana nasemaga kuna nyakati hatuhitaji kusikia tu yani zile taarifa za juu juu, inatakiwa tuzipate zile small small details, yani taarifa ndogo ndogo ambazo zimejificha.
Yes.
Sintofahamu ilikuwa kubwa kweli kweli, Salamba, juu ya mchezo wa Yanga na Tanzania Prisons. Tanzania Prisons ni mwenyeji wa huu mchezo. Tusianzie mbali, tuanzie karibu tu kwamba uwanja ulifungiwa wa pale Mbeya. Tanzania Prisons wakaona waende Ali Hassan Mwinyi kule Tabora. Young Africans vyanzo vikaeleza kwamba hawakupata taarifa ya huo mchezo, na mimi asubuhi niliripoti pia taarifa hiyo kwamba Yanga ni kana kwamba hawataki kwenda Tabora. Waliotazama nafikiri wametazama na wanathibitisha hili kwamba vyanzo vyetu viko makini. Lakini taarifa jioni hii hii ikabadilika rasmi kwamba sasa kitakwenda kugongwa pale Dodoma. Wakati Tabora tumeona meneja wa uwanja anazungumza kwamba uwanja uko tayari kwa ajili ya maandalizi na tayari tumeona wenyeji wameingia Tanzania Prisons. Yanga anatoa taarifa kwamba tukutane Dodoma. Hii imekaaje? Mbona kama vile vitu havieleweki na vinafanyika kwenye ligi kubwa na bora barani Afrika?
Yes, nafikiri kuna sehemu pana mkanganyiko ulikuwa umetokea. Mkanganyiko wa kwanza ulianza baada ya kufungia uwanja wa Sokoine, na baada ya uwanja kufungiwa, taarifa iliyotoka ilikuwa uwanja umefungiwa, kwa hiyo hautaweza kutumika.
Ndio. Mbeya. Ndio. Sawa.
Sasa ambacho kitakiwa watu wakipate ni kwamba baada ya uwanja kuwa umefungiwa, what next? Je, ule mchezo dhidi ya Yanga dhidi ya Tanzania Prison utakwenda kuchezewa wapi?
Yes. Sawa.
Kwenye uwanja upi? Kwenye sifa zipi?
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo Yanga walichokifanya wao walijua kanuni na taratibu zinavyotaka kwamba okay, mchezo umeahirishwa, ulikuwa ni wa Sokoine pale Mbeya, kwa tunasubiria kupata taarifa za uwanja mwingine.
Okay. Sawa.
Lakini mara baada ya mchezo kuahirishwa kutokana na kufungiwa kwa uwanja, yani kutokana na kuhamishwa mchezo, maana sio kuahirishwa, mchezo umehamishwa kutoka uwanja wa Sokoine, mwenyeji ambaye ni Tanzania Prison anakuja kutangaza uwanja wa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora.
Ali Hassan Mwinyi Tabora.
Sasa halipata wapi mamlaka ya kuweza kutangaza kiwanja? Watu hawajanielewa.
Okay.
Unapouchagua uwanja kabla hujakwenda kuutangaza, ni lazima uwasiliane na mamlaka, bodi ya ligi, kwamba okay, mchezo wetu namba 30 ambao ulikuwa pia katika uwanja wa Sokoine Mbeya, uwanja umefungiwa.
Ndio. Okay. Okay.
Kwa hiyo tunaomba sasa mchezo wetu huu tuuhamishie katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi.
Okay.
Kwa nini tunasema unawasiliana na bodi ya ligi? Kwa sababu hivi viwanja vimekuwa vina madhila ya kufungiwa, kufunguliwa, kufungiwa, kufunguliwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anayejua kiwanja gani kinakidhi vigezo kwa wakati husika ni bodi ya ligi.
Sawa.
Sawa? Na uwanja wa Ali Hassan Mwinyi haujatumika kwenye hatua ya ligi kuu kwa muda mrefu.
Yes. Very sure.
Unatumia kwenye michezo ni ya championship ambayo ndio Mbeya Kwanza wanatumia kwenye ule uwanja.
Ya Champions League.
Kwa hiyo itakiwa wao wawaandikie bodi ya ligi.
Sawa.
Wakishawaandikia bodi ya ligi, bodi ya ligi wa cross check na watu wa Tabora au watume timu Tabora kama wanaweza kutuma, waende wakaukague uwanja.
Ndio.
Inawezekana pengine makosa ambayo yamefanya uwanja wa Sokoine ufungiwe ndio makosa hayo hayo ambayo kule na kule Tabora yako makosa hayo hayo.
Hayo hayo.
Sio, unanielewa sio?
Na kupata uzuri Domi.
Kwa hiyo baada ya wao kupata uthibitisho kutoka kwa bodi ya ligi kwamba okay, huo uwanja mliochagua tunauidhinisha, ndipo unatoka public na kusema na mimi nimechagua uwanja wangu uende wapi?
Sawa. Yes. Tabora.
Unaelewa sio?
Na kupata vizuri.
Unaelewa vizuri hapo eh?
Yes.
Kwa hiyo lazima pale pana internal communications za ndani, mawasiliano. Ndio hata Yanga baada ya kushindwa kutumia uwanja Benjamin Mkapa kutokana na ile shughuli ambayo ilikuwa inaendelea pale siku ya tarehe 1, hawakusema tunaenda Zanzibar tu. Maana yake walifanya internal communications na shirikisho na bodi ya ligi, wakapeleka. Walipojibiwa ndani, ndio maana hawakuwa na haja tena kusubiri taarifa ya nani ya bodi ya ligi, wakatangaza mechi yetu ni wapi? Zanzibar, kwa sababu tayari palikuwa pana internal communications za msingi. Sasa ukitangaza tu kwamba unakwenda Ali Hassan Mwinyi, unakwenda Ali Hassan Mwinyi kwa ridhaa ya nani? Je, mwenye mpira amethibitisha?
Hapo hapo Domi, nimekutana na maswali mengi kweli kweli. Usituchoke, tunataka elimu juu ya haya mambo kwa sababu ni jambo zito kweli kweli linalohusu kanuni. Wengi tunapenda hizi timu, mara nyingi nasema hivyo, lakini kanuni kuzitafsiri, kuzielewa kumekuwa na changamoto kubwa sana. Salamba, watu wengi pia wanatafsiri hiki kinachotokea ndiyo kama kilichotokea kwenye mchezo wa Simba na Yanga, kwa sababu aliibuka afisa habari wa klabu ya Simba kuhoji tena mbele ya press kwamba kwa nini Yanga atangaze mchezo ikiwa bodi ya ligi haijautangaza huo uwanja na sisi hatuna taarifa. Alizungumza hivyo, unanipata uzuri eh? Tafsiri yake kwamba taarifa ilichelewa kufika kwa Simba, lakini mwisho wa siku ikaonekana Yanga wako sahihi, Simba wakaenda. Na watu ndio wanahoji hapo, mbona hizi scenario zinafanana sasa, kama afisa habari wa klabu kubwa ya Simba anasema vile?
Shida ya watu, shida ya watu ni kitu kimoja. Watu wanapenda kudandia gari kwa mbele, lakini hawafuati kanuni na misingi.
Okay.
Sawa? Unapozungumzia kwamba sisi hatujapewa taarifa, hujapewa taarifa ndani ya muda au nje ya muda. Kanuni inataka walau siku 7.
7.
Wakati Ali Kamwe anatangaza siku 7 zilikuwa ziko vipi? Ziko bado ndani nje?
Ilikuwa mapema sana.
Sasa kwa hiyo wewe tulio utapewa taarifa.
Okay.
Ila kama wangekuwa yaani zimepita, wao wanajua uwanja huu ni Benjamin Mkapa, alafu zimebakia pengine siku 3 ndio wanaambiwa mechi Zanzibar, hapo angesema kwamba mbona hatujapewa taarifa nao wanatangaza?
Yes. Yeah. Okay.
Si unaelewa? Lakini Ali Kamwe alitangaza akiwa ndani ya kanuni.
Ndani ya kanuni.
Kanuni zilikuwa zinamruhusu, yani wao
Kwa hiyo Simba walikuja kujibu ikiwa bado hawajawafikia na muda ulikuwa unaruhusu.
yani uko kwenye nafasi.
Okay.
Unaelewa? Uko kwenye nafasi. Lakini pia Yanga hawakujibu tu from nowhere, ni baada ya kuwa kuna internal communication, kwa sababu mwenye mchezo ni Yanga, sio Simba.
Very sure. Yes.
Anatakiwa kutangaza mchezo ni wapi, wakati mwingine mpaka muda wa mchezo, mpaka viingilio ni timu nini mwenyeji.
Mwenyeji.
Kwa Yanga wakatangaza, sisi mechi yetu inayofuata dhidi ya Simba tunaipeleka wapi? Zanzibar.
Yeah.
Wakati anatangaza ilikuwa iko within ya muda husika. Sio kila taarifa ambayo inakwenda kutolewa na bodi ya ligi basi lazima iende kwenye kurasa zao. Sio lazima. Taarifa nyingine ni za klabu. Sio, unaelewa?
Yes.
Hata kufungia ule uwanja wa Sokoine, sawa? Pengine kile chama cha soka cha mkoa wa Mbeya walishapewa taarifa mapema. Ndio kuja kuiona wapi? Kwenye taarifa.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga alipeleka mchezo Zanzibar baada ya kuwa na internal communications na shirikisho na bodi ya ligi wakakubaliana, ndio anakuja kuannounce. Na kwa sababu tayari ni mechi ya Yanga na Yanga ameshapewa taarifa, sio dhambi kutoka msemaji wao kwenda kuannounce, kwa sababu wao ndio wenye mchezo.
Okay.
Sasa hiki ambacho wamekifanya nani Jamhuri, yani hawa Prison, tungekuwa tuna hoja kama wangesema tayari tulipeleka barua TFF au bodi ya ligi kuambia baada ya kufungia uwanja wa Sokoine tumeamua kuhamishia mechi yetu katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na wakatujibu kwamba wametukubalia.
Tanzania Prisons. Mwinyi.
Alafu leo kwa nini wanahamisha Dodoma? Hiyo ingekuwa na mashiko. Hiyo ingekuwa nini?
Ina mashiko.
Ingekuwa mashiko kwamba sasa kwa tena tushaandika barua, Tukawataarifu tunakwenda kule na mkatuambia uwanja uko vizuri, hauna shida, tukachukua usafiri tukaenda mpaka Tabora.
Wameenda mpaka Tabora.
Leo mwatuambia kwamba mechi Dodoma, kuna usumbufu umetokea hapa. Lakini je, umekwenda Tabora Ali Hassan Mwinyi kwa ridhaa ya nani?
Mimi hapo ndo nataka niulize.
Si unanielewa si? Nani alikupa ridhaa uende kule?
Wameendaje Tanzania Prisons mpaka Tabora?
Unakwendaje kule? Labda pengine tutufanye mawasiliano na chama cha soka. Chama cha soka ndio wanaothibitisha uwanja.
Hapana. Kanuni zinasema ni bodi ya ligi na TFF.
Uwanja ni bodi ya ligi ndio wanathibitisha baada ya kuona kama umekidhi vigezo. Kwa hiyo kama wao kwa Tabora ile la kwao. Ndio maana wenzao Yanga hawakufuata ile nini statement ya prison.
Okay.
Hawakufuata. Kama Yanga wangekuwa wamefuata ile statement wake tokea jana wangeanza kutaka kuondoka. Wakajua kwamba utaratibu unasema kwamba tutapewa taarifa rasmi na bodi ya ligi kwamba mchezo wenu namba 30 ambao ilibidi uchezee katika uwanja wa Sokoine Mbeya, uwanja umefungiwa na sasa hivi mechi yenu inatakiwa iende kacheze wapi? Tabora.
Tabora.
Sasa kupata ile barua ndio unaanza kuhoji sasa mabadiliko haya yamezingatia vitu gani?
Salamba, mimi nataka hapo nieleweshe tena vizuri na watazamaji wetu pia waweze kupata faida hii nzuri kweli kweli ya kufahamu mpira vyema. Salamba, kuna delay lakini imetokea kwenye hili jambo kwa sababu imebaki siku moja tukashuhudia huu mchezo, lakini Young Africans inaonekana kama vile taarifa ilichelewa, na ndio maana wanachelewa kwenda. Sitaki kuamini kwamba ndiyo mpango wa Young Africans kwenda siku moja ama masaa kadhaa kabla ya mchezo, lakini ukitaka kuona pia delay kubwa imetokea Tanzania Prisons, wametoka Mbeya mpaka Tabora. Taarifa inawafikia wao wako Tabora, sehemu ambapo wanajua kuna mchezo, wanalazimika kusafiri tena, masaa machache yamebaki kuelekea Dodoma. Tena watasafiri kwa usafiri wa gari, jambo ambalo watatumia masaa 6 yasiyopungua kutoka Tabora mpaka Dodoma. Sasa kwenye hii na kwenye ligi kubwa namna hii inapotokea matatizo kama haya, labda nani anapaswa kulaumiwa?
Kimsingi kuna changamoto zipo of course katika jambo hili ambazo zimeingia, lakini wakati mwingine kuna namna ya kuweza kusolve mambo ya dharura yanapokuwa yanatokea, kwa sababu mwisho wa siku lazima mechi ziweze kuchezwa.
Sawa.
Kweli muda haukuwa rafiki na imetokea scenario ambayo haikuwa na nafasi ya kuweza kufanya rectification.
Yes.
Lakini pia ligi yetu ilisimama muda mrefu sana kutokana na kupisha michuano mbalimbali ambayo inaendelea. Kwa hiyo muda tulionao ni mchache, kwa hiyo kama mechi ziweze kuchezwa. Kwa hiyo bodi ya ligi wanajitahidi kuweza kufix walau mechi zichezwe kwa wakati ili pengine mpaka kufikia kwenye mwanzoni pengine mwa Juni, sawa, mwa Juni mechi zifanye malizika na timu zipate muda wa kuweza kupumzika. Kwa hiyo kwa upande wa hilo mimi binafsi naunga mkono kwamba kuna madhaifu yametokea katika hili jambo. Muda ni mdogo sana. Kutoka kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Polisi tarehe 8 mpaka tarehe 12 palikuwa pana siku 4 pale.
Okay.
Lakini siku 4 vimetokea vitu vingi katikati yake ambavyo itakiwa wenyewe pia waweze kuviangalia pia kama shirikisho, kama bodi ya ligi, ili wakati mwingine kupunguza mambo yasiyokuwa na ulazima, kuleta chaos ambayo mwisho siku mtu anapata excuse kwamba wakati mwingine nilifungwa kwa sababu nilikuwa nahangaishwa, nilisafiri umbali mrefu.
Yes.
Yaani tupunguze zile sababu za mtu kuona kwamba hakufungwa kihalali. Sio, yaani tupunguze sababu za mtu kuona kwamba mimi sikufungwa kwa kihalali kwa sababu sikutendewa haki.
Nakupata vizuri.
Nilitoka nilikuwa na Tabora, lakini mimi kwa upande wa Tanzania Prison, mimi kama hawakuruhusiwa siwaonei huruma.
Yeah. Yeah.
Yaani kama tu wenyewe waliamua tunakwenda Tabora, hao hiyo ilikuwa ni makosa makubwa sana ambayo walikuwa wanazungumza.
Okay.
Kwa sababu ila kama walikuwa wameruhusiwa na bodi ya ligi, hapo si sawa.
Yeah.
Si sawa na haikubaliki. Lakini mimi ninachokijua ni kwamba hatukuona taarifa yao yoyote ya kuwa kwamba uwanja waliopendekeza kama umethibitishwa, kwa sababu kuna kupendekeza kiwanja alafu kuna kuthibitishwa na wenye mamlaka.
Okay. Yeah. Sawa.
Simba alitangaza mchezo ni wapi wa fainali kwa Mkapa. Mkapa akasema hapana, mechi wapi? Zanzibar.
Zanzibar
Lakini Simba alitangaza wapi? Kwa Mkapa.
kwa Mkapa.
Ikamlazimu aende Zanzibar kwa sababu yeye sio anayethibitisha. Wanaothibitisha ni CAF, ndio wana okay, mechi ni wapi? Zanzibar. Kwa hiyo na wao wangesema nakwenda jamu nani Ali Hassan Mwinyi Tabora.
Okay.
Wasiana na shirikisho. Shirikisho halijatoa go ahead. Uona washa gari lako unaanza kwenda Tabora.
Yeah.
Haikuwa sahihi.
Bwana, haikuwa sahihi, ndivyo ambavyo Dominic Salamba anatuambia namna hiyo. Lakini nikuambie tu ya kwamba kilichofanyika, nimeona mijadala mingi kweli kweli inaibuka ya kusema kwamba kama vile shirikisho la mpira wa miguu pamoja na bodi ya ligi wanaipendelea na kuibeba klabu ya Yanga kwenye hili. Kwa nini Yanga walikuwa wasafiri kwenda Tabora? Walikuwa wanajua kabisa nini kitatokea. Yanga inaonekana imezoea. Kanuni na taratibu lazima zifuate. Yanga wamezifuata taratibu na kanuni zinavyosema, na ndio maana wamekubali kuelekea pale mkoani Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Lakini nikwambie tu kitu kimoja, wengi pia wamezungumza kwa nini bodi ya ligi ndio itoe taarifa ya uwanja na sio timu mwenyeji. Kanuni zinaruhusu namna hiyo. Ile kanuni ya 9, soma pale ile ibara ya kwanza utaelewa vizuri, lakini ukishuka chini ile ibara ya 6 pia inaeleza namna ambavyo bodi ya ligi inakuwa na mamlaka kubwa ya kuchagua uwanja wa mechi husika. Kwa hiyo vitu vyote vimekwenda vizuri kweli kweli, hakuna kubebwa mtu wala hakuna kupendelewa mtu, ndivyo ambavyo tunaamini hivyo. Lakini tumezungumza hapa kweli, taarifa zilikuwa zinachelewa, ukiangalia mazingira yalivyokuwa, moja kaenda kule, moja kaenda huku, ni nini hasa kimesababisha? Dominic Salamba, Chifu Nzobani kama Zumfela ametolea pia ufafanuzi mzuri kweli kweli. Labda kwa kumalizia, Salamba, utakuwa kweli ni mchezo mzuri tukashuhudia mbinu za walimu, ufundi wa wachezaji kulingana na haya mambo sasa jinsi ambavyo yametokea. Binafsi naweza kuamini kwamba wachezaji wa timu kubwa kama ya Yanga wanaweza kuwa na ukomavu kwa sababu wana wachezaji wakubwa kimataifa wenye experience ya fitna mbalimbali. Timu kama Tanzania Prisons kweli unafikiri inaweza ikawa rahisi kwao akili yao kurejea kwenye mchezo, saikolojia yao kukaa sawa, lakini pia hata ule uchovu na kufanya kwenda kushindana, kweli tunaweza tutarajia kuona vitu vizuri namna hiyo kwenye mchezo?
Nafikiri kama nilivyokuambia ratiba imebana sana. Sasa ratiba ikibana lazima utafute mazingira ya kushindana bila kuangalia kama utakuwa na mechi nzuri au la.
Okay.
Cha kuangalia ni kuweza kufanya unakusanya alama zako. Ukiangalia hata kwenye ratiba ya Yanga toka tarehe 10 na tarehe 8, tarehe 12, tarehe 15, tarehe 19, yaani pana mechi pale kila baada ya siku 3.
Yes. Okay.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida yaani utarajii kuona good football, unaona? Cha msingi tu ni kwenda kuhakikisha kwamba una secure alama. Kwa hiyo kuna wakati unacheza ili uweze kupata alama.
Alama.
Kwa hiyo mazingira ligi yetu kidogo yamekuwa ni magumu kutokana na wakati tulionao na mechi zimekuwa ni ziko nyingi. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba tu mechi zichezwe, lakini makosa kama haya wakati mwingine lazima yaweze kusolviwa kwa haraka.
Yeah.
Ndio ninachokizungumza kwamba tupunguze kuonekana mtu amepoteza kwa sababu alionewa. Ujue mtu akipata sababu mtu mweusi ya kuweza kujitetea anatumia kwenye kila sehemu. Wasike tufunga wale bwana, tulichoka.
Kabisa.
Unaona eh?
Yeah.
Walikuta tumechoka, hatukupumzika.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo zinakuwa sababu nyingi sana. Sasa wakati mwingine ni vema tukawa tunafuata ile misingi ya sheria na taratibu za mpira wa miguu.
Okay.
Timu inaruhusiwa lao at least kukaa masaa 72 baada ya mchezo mmoja, siku 3 iweze kukaa yatimie yote, lakini tuangalie distance kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kile kitu kiangaliwe ili mwisho siku mtu akichukua ubingwa, mtu akimpasua mtu, hiyo alimpasua kweli kweli. Tupunguze hizi excuse. Leo hii tunazungumzia mechi ya Simba na Yanga, huyu anazungumza ingekuwa sio offside mngeshafungwa. Ingekuwa yaani hivi vitu tuvipunguze katika mpira. Ikiwezekana ikitokea sare, kila mtu aamini kwamba tumepata sare kwa uzembe wetu.
Ndio.
Ikitokea mtu amepoteza, nilipoteza kwa uzembe wangu. Yaani pasipo na sababu nyingine ya ziada ambayo huwezi kuithibitisha kama ingetokea au isingetokea. Kwa hiyo binafsi nafikiri kuna changamoto na bodi ya ligi inatakiwa kae makini, hasa kipindi hiki ambacho tunakwenda kwenye ushindani, kwa sababu sasa hizi ni kama vile baada ya ile sare ya Simba na Yanga, Simba ni kama wameamini kwamba sasa hivi wanastahili kuchukua taji. Yaani kwa kiwango ambacho likionyesha wanafikiri wao sasa wana deserve kuwa mabingwa bila kujua kwamba ile ilikuwa ni mechi moja tu katika mechi 30 za ligi.
Kabisa, kabisa.
Unanifahamu eh? Kwa hiyo mashabiki wamekuwa na kiu ya kutaka kuona kwamba ili kombe la kwetu. Na ubaya wa mashabiki wa Tanzania sio kuona tu la kwetu, na wanaona linastahili na ni lazima leo la kwetu. Ndiko inaanza yale mashinikizo. Sasa katika kipindi hiki ambacho pressure ni kubwa, lazima bodi ya ligi waweze kupunguza migogoro isiyo lazima, kuhakikisha kwamba vitu vinakwenda katika mpangilio wake kwa kufuata kanuni zilizopo.
Okay.
Usitafute mtu akaanza kutafuta excuse ya kanuni, usimpe loophole mtu. Yaani akiona sehemu pana upenyo akaanza kuutumia, tutakwenda kuharibu mpira, tutakwenda kuvuruga mpira, kitu ambacho kwa upande wangu nisingependa kitokee.
Sawa.
Tunaandaa AFCON mwakani, tuko wenyeji, kwa hiyo lazima tutengeneze good image ya mpira wetu, ligi yetu, ili watu waone kwamba Tunakwenda katika michuano ya AFCON Tanzania kwenye eneo ambalo ligi yao ni bora, imetulia, kuna good governance na vitu vingine vingi. Apart from that, nafikiri imetokea hii na next time isiweze kutokea. Lakini jambo lingine ambalo mimi kidogo lilikuwa likinikera, hivi viwanja mbona vinafungiwa fungiwa sana?
Yeah. Na nilitaka kuuliza hivyo, kwani utaratibu unakuwaje kabla ya ligi kuanza?
Yaani leo siku 5 kinafunguliwa. Siku ngapi? Haya marekebisho ni marekebisho ya namna gani?
Kinafungiwa na yanafanyikaga marekebisho gani kwenye hivi viwanja?
Geti ambayo ya siku 5, yaani siku 7, marekebisho gani hayo?
Imeanza kutengeneza pia picha.
KMC inafungiwa siku 2 3, inafunguliwa tena. Ni nini? Hawa wakaguzi wakipita wanafanyaga nini? Wakwenda kukagua nini? Yaani ni changamoto ambazo kimsingi zinachosha. Unaona? Uwanja haujulikani hata mechi tatu, unaona unafungiwa, unafungulia, unafungiwa. Sasa wakati mwingine watu wanaweza wakachukulia kama ni loophole ya kutaka kuyumbisha watu au kutaka timu nyingine zipate wakati mgumu, kitu ambacho sio kizuri.
Yeah. Zifaidike na wengine zipate wakati mgumu, ni kweli.
Kabla ligi haijaanza wanapita wataalamu. Ligi inapumzikaga almost mwezi mmoja, miezi miwili. Timu ambazo ziko kwenye ligi zinafahamika.
Yeah.
Nendeni pale na wataalamu, wekeni kambi. Hakikisheni kwamba marekebisho yote ya msingi yamekamilika ili uwanja uweze kutumika katika msimu mzima. Issue ya kuacha uwanja iwe ni kwa, yani iwe ni kwamba there is no way kuna yametokea matatizo ya yani ambayo hayawezi kuzuilika. Lakini kila siku nashangaa Mkwakwani leo imefungwa, kesho iko on. Dodoma leo imefungwa, kesho iko on. Leo Kagera imefungwa, kesho iko on. Mara Chamazi, why? Wakati mazingira ya viwanja tunayafahamu na hivi ndio viwanja vyetu sisi.
Kabisa. Kabisa.
Na huko nyuma vilikuwa vinatumika. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya hawa ambao wanafanya verification ya viwanja wanatuletea chaos ambazo wakati mwingine si njema.
Yeah.
Na ndio hata leo jana nilimsikia anazungumza mbunge wa Mbeya. Alizungumza kwa kwamba hii kitu gani? Uwanja huu hapa tumerekebisha juzi juzi tu. Ikiwa inakaribia mechi ya Simba na Yanga alizungumza hivyo. Uwanja unataka tena unafungiwa. Kwa hiyo unafanya watu waanze kuhisi kwamba sisi tunachezea mchezo.
Unafungiwa.
Sasa nini maana ya kuwa na uwanja wa nyumbani sasa? Leo hii unakwenda kudiscourage wale wenye viti wa mikoa na viwanja washinde, kwa sababu lengo la kutengeneza hivi viwanja viweze kuwa salama na kutumika.
Hatari.
Watu wa Mbeya unakwenda kuwanyima haki yao ya msingi ya kuweza kushuhudia Simba au Yanga, kitu ambacho sio sahihi. Mwisho siku inafika hatua mechi zote cheza Dar es Salaam, nyingine cheze kwa Mkapa, nyingine cheze Chamazi, nyingine Shamba la Bibi, nyingine Isamuhyo, nyingine.
Nyingine cheza shamba la bibi.
Sasa hiyo itakuwa ni ligi au ni ligi ya vituo, ni ligi ya vituo vya zamani za vituo.
Nyingine KMC. Yeah.
Sio sahihi.
Ni kweli.
Kama tumeona kuna kiwanja Dodoma kifanyiwe kifungiwe mpaka siku ambayo kitakuja kuthibitika kwamba kipo sahihi. Na wakati mwingine ripoti zao ziwe wazi, tuambiwe basi kwamba unafungiwa kwa sababu gani. Ukisema tu hujakidhi ukatufunga, inakuwa ndio maswali mengi. Tuambie kwamba kama ni pitch ni pitch, kama ni dressing room ni dressing room, sawa?
Yeah.
Kama ni vyoo ni vyoo, kama ni uzio tujue ni uzio.
Yeah.
Lakini pia wekeni standard za nchi nzima kwamba ili kiwanja kiweze kumiti kucheza ligi kuu soka Tanzania bara kiwe na standard zifuatazo zionekane pale, au ikiwezekana tengenezeni uniformity sawa. Kuna executive kama uwanja wa Mkapa, huu ni extraordinary, ni executive.
Yeah. Yeah.
Hasa vingine basi vyo vina madaraja, gawanya katika nyota 5, nyota 3, regular kawaida. Lakini jambo limekuwa likileta shida na binafsi ni chaos na linatukera na linaanza kutufanya tufikirie vitu vingine zaidi ya mpira, kitu ambacho sio sahihi wakati mwingine.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nafikiri kuna haja hawa hizi kamati ambazo zinahusika na viwanja zijue, tujue kwamba msimu huu uwanja Sokoine hautakaa uchezeke. Kwa timu za Mbeya either ziende Rukwa au ziende Ruvuma, tujue mapema kabisa. Lakini leo timu iko Mbeya, wakati mwingine timu nayo inapanga budget kulingana na uwanja.
Kabisa.
Budget yao ilishapanga mwaka mzima kwamba tuna mechi za away labda ni mechi 15, tuna mechi 15 za nyumbani. Sasa tena unamforce mtu aongeze mechi ya 16 ya kwenda away tena. Maana hizo na ukienda ukisema leo waende labda Tabora, gharama ambayo ungeitumia Mbeya kwenye kambi zao za magereza sio sawa na kule Tabora.
Kabisa.
Hapa kuna mambo ya uzima ya usafiri, kuna kuonyesha allowance za wafanyakazi. Kama wangekuwa Mbeya wangetokea nyumbani. Kwa hiyo unaongeza cost ambazo hazikuwa na ulazima, lakini bora zingefahamika kabla msimu hujaanza kuliko hii on off on. Binafsi nafikiri hapana, haijakaa vizuri na haiwezi kutusaidia katika mpira wetu.
Ndiyo, haijakaa vizuri na haiwezi kutusaidia kwenye mpira wetu. Ni maneno ya Chifu Nzobane Kamazou Mfela, kwa maana Dominic Salamba. Mimi nipende kukukaribisha kwenye hiki kipindi bwana. Muda ni mdogo kweli kweli wa hiki kipindi, ndio maana kuna nyakati tunatamani kuendelea kuzungumza, lakini muda unatukaba koo. Hii inaitwa ni Nondo za Chifu. Meza yangu inaitwa Nondo za Chifu. Kwa hiyo Kesho jiandae pia utazipata nondo gani kutoka kwa chifu. Ni wakati wako sasa wa kuendelea tu kuwa nasi unanyapia nyapia kwenye peji zetu ili uendelee pia kupata nondo za chifu kupitia meza hii ambayo mimi najidai kweli kweli. Hii meza ni ya kwangu kwenye nondo za chifu, lakini wewe ndio una fahari kubwa ya kujivunia, na ndio maana tunasema karibu tuungane sote sako kwa bako. Hakika umeselelea nondo za chifu zilizoshiba kweli kweli hapa, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Jina langu naitwa Cisco, mpaka wakati mwingine, kwa heri.